Na moja kati ya mjadala mkubwa ni kuhusiana na kauli ama kilichosemwa na Benki Kuu ya Tanzania na hasa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba kuhusu uamuzi wa kuongeza riba ambao ulifikiwa katika kikao cha kamati kilichofanyika Aprili 3 mwaka huu na kuzingatia pia mwelekeo wa uchumi na gavana wa Benki Kuu akasema kwamba kiwango cha riba kimetoka asilimia 5.5 iliyotumika katika robo ya kwanza ya mwaka 2024 mpaka asilimia 6 ambayo itatumika katika robo ya pili ya mwaka 2024, huku pia wakieleza kuhusu mwenendo wa thamani ya shilingi ya Tanzania. Na kabla ya kujikita zaidi kwenye kufanya tathmini ya hali ya shilingi yetu, lakini pia kiwango cha riba ambacho Benki Kuu ya Tanzania imekiongeza na msingi wa kufanya hivyo, tuwasikilize wadau, lakini hasa pia tumsikilize gavana mwenyewe wa Benki Kuu ya Tanzania.
Wananchi wategemee baada ya kutangazwa kwa hii Central Bank rate ama CBR rate kwa robo hii ya pili ya mwaka. Nafikiri kikubwa lazima kuiangalia riba hii katika muktadha mzima wa uchumi. Mabenki yana ukwasi wa kutosha. Kwa hiyo wananchi wategemee tu kwamba mikopo itaendelea kupatikana nchini na mabenki yanachukua hatua kuhakikisha kwamba mikopo inapatikana na inapatikana kwa masharti ambayo ni rafiki kwa wananchi walio wengi.
Hii ndiyo itakayowezesha kuendelea kubaki kwenye wigo wa mfumuko wa bei wa asilimia isiyozidi 5 katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2024. Lakini tumetoa taarifa pia kutokana na tathmini ya mwenendo wa ukuaji wa uchumi ukizingatia viashiria vya uchumi wa dunia na hali halisi ya uchumi wa Tanzania kwamba hali ya uchumi itaendelea kuwa himilivu na mfumuko wa bei utaendelea kubaki ndani ya wigo wa asilimia 5, na hali ya uchumi kwa robo ya kwanza imeendelea kuimarika na kufikia asilimia 5.1 ambayo ni kiwango kizuri.
Huyo ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba, lakini pia awali tulimsikia mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki nchini. Lakini katika hilo hilo gavana wa Benki Kuu alizungumza kuhusiana pia na akiba ya fedha za kigeni ambayo alisema kwamba ni ya kutosha katika kufikia zaidi ya dola bilioni 5.3 mwishoni mwa mwaka 2024, sawa na miezi 4.4 ya uagizaji wa bidhaa na huduma nje ya nchi. Kwa kuzungumza kuhusiana na hali ya uwepo wa fedha za kigeni, kuhusiana na swala la mfumuko wa bei, hali ya shilingi, lakini pia swala la riba ambayo imeongezeka kutoka asilimia 5.5 mpaka asilimia 6. Na hapo kwenye riba tujikite hapo kwa sababu tunafahamu kwamba wajasiriamali, wafanya biashara wangependa kujua pia hali ya hizi riba katika mabenki yetu na utaratibu pia ukoje, na hii pia inamaanisha nini kwenye uchumi wetu. Na hapa ndio tumewaalika wataalam sasa wa uchumi ili watufafanulie hiki ambacho tumekisikia kutoka kwa BOT na wadau hao wa sekta ya fedha. Kwanza tunaye Cosmas Anthony, huyu ni mchambuzi wa masuala ya uchumi kwa hapa studioni. Karibu sana Cosmas.
Asante sana, asante.
Lakini vile vile tutaungana na Elisante Ephraim ambaye ni mchambuzi masuala ya uchumi akiwa kwa njia ya mtandao. Elisante, habari za hapo ulipo na karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe pia.
Asante sana ndugu Goodluck, nafurahi kuwaona hapo usiku.
Nashukuru sana. Labda tuanzie hapa studioni Anthony, kama wataalamu tufafanulieni hichi ambacho tumekisikia kwamba kuna ongezeko la kiwango cha riba, maana yake nini?
Mara nyingi katika nchi ambazo zinatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine kiuchumi, huwa vitu kama hivyo huwa vinatokea, na hususan tunaangalia muhimili mkubwa wa fedha ni BOT.
Ndio. Yes.
BOT ndio wanasimamia benki zote nchi nzima, yaani benki zote ziko chini ya BOT.
Ndio.
Kwa hiyo wanaposema kwamba wanapandisha riba kwa asilimia zilizotoka 5.5 kwenye asilimia 5.5 kwenda kwenye asilimia 6, kwa maana yake wanaangalia hali ya kwanza upandaji wa kiuchumi katika nchi, yani mzunguko wa fedha katika nchi. Kwanza wanachukulia jumuiya nchi yote, yani wanabeba lile jukumu la kifedha au mzunguko wa fedha wa nchi nzima. Lakini unapopandisha BOT, nini sasa kinatokea huku chini?
Yes.
Kinachotokea huku chini ni kwa sababu tunasema benki zote ziko chini ya BOT, na benki nyingi kwa hapa nchini wanategemea kukopesha wafanyabiashara, wajasiriamali kupitia mikopo kutoka Benki Kuu. Yaani mimi sina benki, ni taasisi ya fedha, nahitaji kukopesha watu kiasi cha fedha. Kwanza misingi, sheria na kanuni zote nitafata kutoka Benki Kuu ambacho ndo kinara. Lakini pia vile vile napotaka kukopesha mimi nakopa Benki Kuu. Yaani benki nyingi wanakopa Benki Kuu, afu ndio wanakopesha watu wa kawaida huko chini. Kwa mfano nichukulie hivi, Benki Kuu wanakopesha benki za hizi benki, tuseme benki kubwa. Benki kubwa watakopesha benki ndogo. Benki ndogo watakopesha hizi microfinance zote hizi. Microfinance sasa kwa hiyo riba inaongezeka huku chini kutokana na ile riba iliongezeka wapi? BOT. Kwa mfano nichukulie mfano. Kwa mfano riba ya BOT inakuwa asilimia 6. Riba ya hizi benki zingine labda pengine kubwa inaweza ikawa asilimia 11 labda pengine 0.5. Sababu nao ili wapate faida. Hawezi kukopesha bila kuwa na faida.
Ndio.
Tuje sasa katika hizi benki labda pengine ndogo zinaweza pengine zikawa asilimia 15 labda pengine 0.8.
Yeah.
Tukija sasa kwenye hizi microfinance pengine zinaweza zikapandisha zenyewe asilimia 18.5. Lakini zingine zinafanya mpaka asilimia 30 riba.
Ndio.
Mpaka asilimia 30 riba kwa mwezi.
Kwa hiyo hii asilimia 6 ni ya BOT peke yake.
Hiyo ni BOT.
Isije kaeleweka kwamba popote utakapoenda kukopa
Isije ikaleweka sasa ndio benki za huku. Hiyo ni BOT kwa zile benki ambazo wao wanazisimamia, yani ziko chini yake.
na sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hizi benki za chini huku wao watakuwa na riba zao kulingana na mifumo ya uendeshaji wa huduma za kifedha katika benki zao husika.
Sawa.
Na katika hilo Elisante, kile ambacho gavana amesema lengo hasa ni kudhibiti mfumuko wa bei nchini ambao kwa sasa upo wastani wa 3%. Pengine utupe tafsiri ya hili na ni kwa vipi ina uhusiano.
Aha, kama alivyosema,
Mfumuko wa Okay, asante.
Naam, endelea.
kama ndugu yangu alivyosema hapo studio kwamba lengo kubwa la hii riba ni Benki Kuu basi ya Tanzania. Hii riba kwanza ni kwa ajili ya mabenki ya kibiashara, sio kwa ajili ya mtu ambaye anakukopa benki direct. Ni kwamba hiyo ni riba ambayo Benki Kuu imeweka kwa ajili ya kukopesha ama benki ya kibiashara. Benki ya kibiashara tunafahamu ni hizi benki ambazo tunaweka hela na kuchukua kila mara kwa mara, na kwa sasa hivi ziko nyingi sana, benki zaidi ya 10 na zipo katika taifa letu. Sasa wanaweka riba hii hapa, inamaanisha kwamba wanafanya vitu vitatu. Kwanza ni kucontrol kiwango cha fedha ambacho kipo kwenye uchumi. Kwenye uchumi kinachofanya pia kunakuwa na mfumuko wa bei sana ni pale panapokuwa na hela nyingi sana kwenye mzunguko wa fedha, kiasi kwamba watu wanakuwa na hela nyingi mkononi. Watu wanapokuwa na hela nyingi mkononi wanakuwa na nguvu ya kununua, wanaita purchasing power. Mtu akiwa na nguvu kubwa ya kununua, inamaanisha kwamba atachukua bidhaa kwa bei iliyoko pale bila hata kubagain. Nadhani mara nyingi sana nimekukuta wewe kipindi ukiwa na hela nyingi, ukiambia bei ya bidhaa ni mara ngumu sana wewe kuanza kusema nipunguzie wala nini. Sasa kwa kuwa fedha inakuwa nyingi sana kwenye uchumi, inamaanisha kwamba watu wananunua kwa bei yoyote iliyopo pale sokoni. Kwa ili sasa kudhibiti hela kutokuwepo kwenye uchumi sana, hii Benki Kuu ya Tanzania BOT walichokifanya ni kuhakikisha kwamba hizi riba wanazokopesha mabenki ya kibiashara, au mabenki ya kibiashara pia kama atapaa kwa riba kubwa, nao atakopesha watu kwa riba kubwa. Inamaanisha kwamba itapunguza nguvu ya kukopa kwa watu. Watu watapokuwa wanashindwa kukopa hizi fedha benki, inamaanisha kwamba watabakiwa na kiwango kidogo au kiwango ambacho ni stahimili, kiwango ambacho ni sahihi katika uchumi. Watu wanapokuwa na kiwango ambacho ni sahihi katika mizunguko ya fedha, basi itapunguza nguvu yao ya kununua bidhaa kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo ikipunguza nguvu yao ya kununua bidhaa kwa bei kubwa sana, tayari imepunguza mfumuko wa bei. Na hivyo hivyo ndivyo kwamba tunapoona kwamba pia bei zimeshuka sana, hizi riba za benki zinashushwa. Hizi riba za benki zikishushwa, inamaanisha kwamba watu watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukopa fedha katika hizi benki za kibiashara. Inamaanisha kwamba ukikopa fedha katika benki za kibiashara unakuwa na hela nyingi mkononi, unakuwa na hela nyingi mkononi.
Kwa hela nyingi mkononi unaweza kununua bidhaa kwa bei yoyote ambayo ipo kwenye soko. Kwa hiyo lengo kubwa sana ni kuhakikisha kwamba wanadhibiti mfumuko wa bei usipande juu sana na wala usishuke chini sana. Na ndio maana pia kama tulivyomsikiliza gavana wa benki amesema kwamba kuna wastani wa 2% kwamba inaweza kupanda kwa 2% au ikashuka kwa 2%. Itapanda kwa 2% tukiona kwamba hii riba sasa hivi iliyopo haitaweza kudhibiti mfumuko wa bei chini. Lakini tukiona kama mfumuko wa bei umekuwa mdogo sana, itapunguza kwa 2% ili kuwawezesha basi wafanyabiashara na watu mbalimbali kukopa fedha katika hizi benki za kibiashara. Na utaratibu wote huo unasaidia kucontrol mfumuko wa bei katika taifa letu. Ndio.
Hapo Elisante uliposema katika fedha ikiwepo unanunua bila kubagain, wengine hata mazingira yote ile lazima.
Lazima lazima bageni kidogo.
Ni saikolojia ya fedha. Wanasema kwamba mtu anapokuwa na hela nyingi anakuwa anashindwa kufikiria vizuri, kufanya maamuzi sahihi sana.
Naam.
Na sasa watu wanapata hela kwa wakati mmoja, kwa hiyo inafanya wao kufanya maamuzi ambayo sio mazuri sana katika manunuzi ya bidhaa mbalimbali.
Lakini yes. Kuna mambo mengi ambayo tunayaona hapa ambayo pia inabidi tuelewe, nyinyi wataalamu tueleweshe vizuri. Tunaambiwa kwamba mfumuko wa bei umepungua ifikia 3%. Wakati huo huo tunaambiwa kwamba tuna hifadhi ya kutosha kuagiza bidhaa kipindi cha miezi 4 ya fedha za kigeni dola bilioni 5.3 ambayo ni sawa na trilioni 13 hivi. Lakini pia wakati huo tunaambiwa kwamba shilingi ya Tanzania imeporomoka kwa 1.8% katika kipindi hiki. Sasa shilingi ya Tanzania imeporomoka, na awali ulituambia hapo kwamba mzunguko wa fedha ndio umesababisha pengine wao BOT kuongeza hichi kiwango cha riba, lakini wakati huo huo tunaambiwa kwamba shilingi yetu imeshuka dhidi ya, kwa mfano dhidi ya dola ya Marekani. Sasa kuongeza hii riba, unaona kwamba kuna namna ambayo inaweza ikaipa thamani shilingi, ama kuna namna ambavyo inaweza unaona kwamba itawaumiza wakopaji ama itawarahisishia kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu hayo yote ndio tutakwenda kuyachambua huko mbele kidogo, lakini kuna utofauti wa vitu viwili katika mfumuko wa bei au katika mzunguko wa kifedha. Kuna vitu viwili, kuna kupanda kwa uchumi na kuna kushuka kwa uchumi. Uchumi unaposhuka pia mfumuko wa bei inaweza ukapanda au ukashuka. Uchumi unapopanda pia mfumuko wa bei unaweza ukapanda na ukashuka. Kwa vitu vyote vinakuwa balance. Vitu vinakuwa balance. Lakini kwa sasa ni kwa sababu ya mzunguko wa fedha. Yaani nchi
Lakini kwa sababu ya muda wetu pia umesalia mchache, labda utuambie tu kwamba hapo kwenye shilingi imeshuka lakini riba imeongezeka, maana yake nini?
ndio
Yani
maana yake ni katika mzunguko wa fedha za kigeni. Pesa za kigeni zinapokuwa, kwa sababu kuna kipindi cha nyuma hapa kama unakumbuka, pesa za kigeni zilikuwa hadimu, yani zimehadimika kwa sababu ya mfumo wa mzunguko wa fedha uliopo sasa.
Yeah. Yeah.
Yani teknolojia mpya inapoingia ya mzunguko wa kifedha, yani kuna badiliko fulani inatokea katika uchumi wa nchi husika. Kwa kipindi kama hiki tulichonacho, mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa kwa vipi? Kwa sababu fedha zimeingia, zipo katika mzunguko ambazo zimetoka nje. Kwa mfano, wako wawekezaji wengi sasa hivi wanawekeza na wameruhusiwa kuwekeza na wamepewa nafasi ya kuwekeza. Lakini pia dola sasa hivi idadi kubwa BOT wamefanya zipitie Benki Kuu.
Yes.
Yaani soko kubwa la fedha katika mzunguko tuanze wa kidunia wa nchi husika katika nchi yetu ya Tanzania, sasa hivi wametengeneza mfumo wa hizi fedha zote zipitie katika Benki Kuu.
Yes.
Kwa sababu ya hilo sasa kunatokea mfumuko wa kwanza mfumuko wa bei kwa sababu ya thamani ya thamani ya mzunguko na thamani ya uzalishaji wa fedha. Uzalishaji wa fedha unapopanua wigo wake, tofauti na zamani, wigo wa uzalishaji wa fedha ulikuwa umebanwa kwa sababu uchumi umewekwa katika njia moja na sekta moja ya kiserikali.
Yes.
Yani serikali ndio ilikuwa imeshika mihimili yote ya fedha, mtu yeyote hawezi kufanya kitu chochote kutokana na ile mifumo ya uendeshaji wa nchi kutengeneza miradi kukua na kuendelea katika nchi yetu kuwa mikubwa na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa kutokana na sasa hivi fedha zimeachiwa kuweza katika mzunguko wa fedha, ndio maana unaona hata mabenki sasa hivi wanakopesha tofauti na mwanzo.
Yaani kiwango cha kukopesha mwanzo na sasa hivi kiko tofauti. Cha kwanza tungeweza kusema kulikuwa na unyimivu fulani wa mikopo kwa wafanyabiashara, lakini sasa hivi wameweka wazi na iko huru kabisa kwa mfanyabiashara yote anaweza kwenda kukopa.
Ndio.
Lakini sasa kwa nini wametengeneza kiwango cha riba kukua katika benki za kibiashara ambazo ziko chini ya BOT? Kama nilivyotangulia kusema ni kwa sababu ya mzunguko wa fedha sasa hivi ni mkubwa.
Yes.
Na kama mzunguko wa fedha sasa hivi ni mkubwa, kwa kiwango cha riba katika mabenki haya ya chini nao wamejaribu kutaka kufanya kuwa huru kwa wafanyabiashara wote.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sawa sawa, tumsikilize pia na Ephraim. Kwa mantiki hiyo Elisante, ni kwamba kwa hata tutarajie pia kiwango kitaongezeka kwenye hizi benki za chini ambazo sasa sisi ndo tunaenda kukopa kwenye hizo.
Naomba nikusikie vizuri Goodluck.
Nasema tutarajie kiwango cha riba kitaongezeka na kwa kiasi gani kwenye hizi benki za chini, kwa maana hizi benki ambazo ziko chini ya BOT.
Asante sana. Kiwango cha riba kitaongezeka katika ukopeshaji, hasa wafanyabiashara na watu mbalimbali au taasisi na asasi ambazo zitakuwa zinachukua fedha za mikopo kutoka kwenye hizi benki za kibiashara zitaongezeka, sio kwa wastani huu mkubwa ambao BOT umeweka kwa mabenki ya kibiashara, ila utaendana na kasi na uhitaji wa mikopo, kwa sababu ili pia kinachofanya pia kutambua kiwango cha mikopo, kiwango cha riba katika mabenki haya mengine ni idadi, demand, uhitaji wa watu katika kuchukua hizi fedha za mikopo. Na kinachofanya pia hizi fedha za mikopo zihitajike sana ni kutokana na malengo ya kibiashara au na malengo ya taasisi mbalimbali katika kuchukua hizi fedha hizi za mikopo. Ukiangalia kipindi hichi cha kota ya kwanza na kota ya pili ya mwaka, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji.
Ndio.
Inamaanisha kwamba tayari watu walishakuwa wamechukua mikopo kwa ajili ya kuanzisha baadhi ya biashara au baadhi ya miradi. Sasa kama walichukua mikopo katika riba ndogo kwa ajili ya kuanzisha miradi, sasa hivi basi itabidi tena waendelee kuchukua mkopo hata kama riba itakuwa ni kubwa kiasi fulani, kwa sababu ni lazima basi hii miradi au biashara hii ambayo imeanzishwa ziweze kuendelezwa.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Na hapo tulichokiona ni kwamba tutarajie pia riba zitaongezeka. Sasa kwa ufupi tu wa kumalizia, mtuambie sasa ni kitu gani ambacho wananchi, wajasiriamali, wafanya biashara wakifanya ili wasisikie maumivu pengine ambayo yanaweza kutokana na ongezeko hilo.
Ndio. Kwa kawaida kabisa huwa riba inapoongezeka katika benki kwa wakopaji wanapokwenda kukopa, cha msingi manake hata wao bidhaa zao wataongeza bei.
Yes.
Manake kama mtu alikuwa anauza labda pengine achukulie simu kwa shilingi 200,000, ataongeza sasa simu haitauzwa 200,000 tena, atauzwa 250,000. Kila bidhaa iliyoko chini itapanda, lakini pia hata kwa hizi microfinance ndogo watakuwa na riba kubwa kama nilivyotangulia kusema, kwa sababu microfinance nyingi wanaenda kukopa benki, alafu benki, alafu wao ndio wanakopesha wafanyabiashara wadogo. Wafanyabiashara wakubwa nao wanaenda kukopa katika benki zilizo kubwa ambazo za biashara. Kwa maana yake mfanyabiashara ili aweze kutoka katika hilo, lakini hili pia tungeweza kusema
Ndio. Kwa ufupi.
kwa ufupi watu waweze kufanya nini? Cha msingi kama ni hivyo, watu kwanza, cha kwanza wawe makini, lakini pia wawe na maarifa ya biashara watu.
Ndio.
Shida kubwa tulionalo Tanzania, watu hawana maarifa ya biashara. Pili, hawana maarifa ya kuitumia fedha ya mikopo kuingiza katika mzunguko wa kibiashara. Kuna elimu kuhusu mikopo ya benki, lakini kuna elimu kuhusu mambo ya uchumi na biashara.
Ndio.
Sasa tunapofanya tukiolela mambo ya biashara bila kuwa na maarifa hasa ya kutosha kuhusu biashara, tuna mahali tunaweza kufeli kabisa.
Ndio. Ndio.
Asante sana Cosmas.
Naam, basi sisi tunaomba nyewe wataalamu, tunawakaribisha tena mara kwa mara mje kwa ajili ya elimu hizi kuhusiana na matumizi bora ya biashara.
Asante sana.
Asante sana kwa kuungana nasi.
Tunashukuru pia kwa kituo bora cha burudani kwa wote, Azam TV.
Ndio. Azam TV. Shukran sana Cosmas Anton, lakini pia shukran sana Elisante, asante, na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante.
Naam, tunakamilisha hivyo na shukran sana, tunakamilisha hivyo.
Nashukuru sana Ibrahim. Asante.